Sifahamu nianzie wapi, kwa sababu tumezoea katika kipindi hiki cha miezi miwili ningeanza CCM oye, lakini sasa hapa ndugu zangu, Tanzania ina utajiri mkubwa sana wa madini. Miongoni mwa madini tulionayo ni pamoja na dhahabu, almasi, shaba, chuma, makaa ya mawe, uranium, magadi, chumvi, rubi. Tunayo pia madini adimu yenye thamani kubwa duniani kama vile tin, titanium, lithium, tungsten na kadhalika. Kwa ujumla unaweza ukasema karibu madini yote yaliyoko duniani asilimia kubwa utayakuta Tanzania. Na si madini tu kama hayo niliyoyataja, kwa sababu mengine nimeyaacha kama graphite na kadhalika ambayo yako jimbo la Ruangwa na maeneo mengine. Lakini pia tuna gesi, ethanol, methanol, hata ile gesi ambayo wanaita noble gas au stable gas, helium, ambayo inapatikana katika nchi tatu tu duniani, Tanzania ipo. Lakini hata traces za mafuta. Na ndiyo maana sasa hivi tunafanya uchambuzi mzuri katika mbuga za Wembere, ambapo picha yote ya kuonyesha mafuta tunayo pamoja na maeneo ya Zanzibar. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kama ni utajiri, utajiri tunao. Tanzania oi! Lakini sisi ndiyo taifa pekee duniani lililobarikiwa kuwa na madini ya Tanzanite. Hakuna nchi nyingine yoyote duniani yenye Tanzanite. Haipo. Ni Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona utajiri na jinsi Mungu alivyoipendelea Tanzania. Tanzania kila kitu kipo. Na ndiyo maana unaposimama Mtanzania hadharani mbele ya umati wa watu na dunia inakuangalia, unasema sisi maskini hatujafanya mradi huu kwa sababu tunasubiri wafadhili, hatujafanya hiki kwa sababu tunatakia wafadhili. Ni kupungukiwa kukubwa sana wa uamuzi wa sisi wa Tanzania. Nafahamu siku za nyuma nilipokuwa nikisema Tanzania ni tajiri, watu walikuwa wananishangaa. Walikuwa wananishangaa kwa sababu hata kujenga vyoo vya wanafunzi wetu tulitaka tupate mfadhili. Ninyi ni mashahidi. Unatafuta mfadhili, anakuja anafungua matundu 12, mnampigia makofi. Alipochimba pale choo, inawezekana hata kuna almasi. Kama ni maganzo, ukichimba choo utakuta almasi. Unatafuta mfadhili pale juu akuja kukuchimbia choo. Na ndio maana narudia kuzungumza hapa hadharani, Tanzania ni matajiri.